Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nawaletea darasa fupi sana, hususan kipindi hichi ambacho mvua zinanyesha sana. Ni vyema tukakumbushana kuna zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika nyakati kama hizi, lakini kwa bahati mbaya watu wengi tumeidharau au tumeichukulia poa tu kwamba jambo la kawaida. Leo nataka nikuelezee kuna habari ya maji ya mvua. Maji ya mvua thamani yake leo na ubora wake leo wanaitambua watu wawili tu. Wanaitambua watoto wadogo na wanaitambua waganga wa kienyeji. Mganga kienyeji kinyesha mvua huwa anakinga maji ya mvua kwa ajili ya tiba, na mtoto mdogo ikinyesha mvua huwa anaoga maji ya mvua, alafu mzazi wanampiga na kumtoa katika mvua. Kumbe hatuelewi, inapendeza Muislamu wakati mvua inanyesha mtu akayaoga yale maji ya mvua. Leo nataka nikupe baadhi ya sura au aya utayasomea yale maji ya mvua, alafu nini kinasaidia katika hiyo. Wallahi lazimu, kama utachukua hii kitu na ukaenda kukifanyia kazi, utakwenda kupata faida kubwa sana kutokana na hii maji ya mvua ambayo leo zinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Maji ya mvua kwanza yanaondosha maradhi katika mwili wako. Mwilini maradhi yanaondoka. Na ili uamini hilo, nataka nikupe mfano hai tu. Leo mchukue kuku. Kuku mwagie maji kadiri uwezavyo. Chukua maji kwenye kisima au kwenye bomba, mwagie kuku. Ukimaliza hapo atajikunguta huyo, ataendelea na safari zake. Lakini kuku akinyeshewa maji ya mvua, lazima utamuona anakaa pembeni mwa ukuta au kwenye kimti, kuku anatetemeka hivi. Kwa nini? Maji ya mvua yanakwenda kusachi maradhi. Kama mtu ana maradhi, lazima maradhi yake yatadhihirika. Na ndio maana hata mtoto mdogo anapochezea maji ya mvua, au mathalani mtu mzima amenyeshewa na mvua, kama utakuwa una dalili za maradhi, basi baada ya kunyeshewa mvua lazima maradhi yako hayo yataonekana. Maji ya mvua ni tiba sana. Watu wengi huwa hatuelewi. Una zuhari una nuksi, ama wengine wasema nuhusi. Usihangaike wewe kwenda kwa waganga ukaliwa hela zako ukapigwa chale, sijui mwili wako mchafu, ukaambiwa sijui nyota zako zimechafuka, sijui kitu gani. Maana leo kuna baadhi ya watu wanaongopewa kwamba wana nyota wakati binadamu hana nyota. Usihangaike na mambo hayo ndugu yangu katika imani. Cha msingi, nenda katumie maji ya mvua. Nenda katumie maji ya mvua. Una zuhari, una nuksi, mambo yako haeleweki, ama pengine katika mwili wako kuna sihiri ama uchawi ulikuwa umelishwa. Chukua maji yako ya mvua, lakini maji yenyewe yakinge yale ambayo yanatoka moja kwa moja juu, yasipite kwenye bati. Ukishayapata maji yale, yasomee maji hayo sura zifuatazo. Yasomee Suratul Fatiha mara 7, yasomee Suratul Asri, maana wal asri innal insana fi ghusri mara 7, yasomee Suratu Quraishi, na maana ilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai wa saifi mara 7, na utayasomea qul a'udhu birabbil falaqi mara 7, na kisha baada hapo utasomea Ayatul Kursi mara 7. Ukimaliza kusoma utaratibu, na nitarudia tena, unasomea kwanza Suratul Fatiha kwa maana alhamdu mara 7, kisha baada hapo utasomea Suratul Quraishi na maana ilafi Quraishi mara 7, kisha baada hapo utasomea Suratul Asri mara 7, ina maana wal asri innal insana fi khusr mara 7, alafu utasomea qul a'udhu birabbil falaq mara 7 na Ayatul Kursi mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza kusomea maji hayo, tumia kunywa, alafu mingi tumia kuyaoga. Wallahi, kipindi ambacho unakunywa, kama ulikuwa una sihiri katika mwili wako, bi maana una uchawi, kama ulikuwa kuna vitu vibaya umerishwa katika tumbo lako, utakwenda na utavitapika vyote vibaya ulivyolishwa. Lakini kama ulikuwa mwili wako umefanyiwa sihiri, bi maana una zohari, una magundu, una manuksi, una mambo mabaya mabaya tu, mambo yako hayaeleweki, baada kuoga maji hayo, wallahi utakwenda kuona tofauti iliyokuwa kubwa sana. Naomba nikutajie nambari yangu ya simu kama unataka kufanya, labda ukasahau baadhi ya vitu, Nipigie kwa namba 0713 81 11 mwisho 46 na 0756 81 11 mwisho 26. Ya kwanza ni Tigo na ya pili hiyo ni ya Voda. Kama utakuwa umesahau baadhi ya masala kuyaweka sawa, unaweza ukatafuta kwa mtindo huo, lakini cha msingi tuichukue na nenda kaifanyie kazi na usije ukaidharau hata siku hii moja. Mvua kipindi hiki inaendelea ni kipindi cha mvua, bi maana tumia kipindi hiki, na ikiwezekana usifanye mara moja, fanya angalau hata kwa muda wa siku 21. Kila siku wewe kinga, fanya kazi hiyo, kila siku kinga, fanya kazi hiyo. Usiweke ndani tukasema maji ya mvua ikaa sana ndani yanakuwa na wadudu. Wewe kinga kila siku. Mfano yanaweza kakata siku mbili. Mfano leo mvua imenyesha ukakinga ukapata, mvua kesho ikaisha ukakinga, ufanye hivyo wallahi, na si mbaya ukawafanyia mpaka na watoto wako wale ukawaoshea na mengine wakanywa, kama wana morogo na machawi yote yanakwenda kuondoka biidhnillahi taala. Leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Billahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.